Karibu sana, karibu. Jambo.
Jambo, nilikuwa nahitaji nyanya, karoti, hoho. Zenyewe ndogo ndogo.
Na zimebakia hizi hizi tu zenyewe.
Jamani, karoti
Hivyo nimeishiwa. Hii mvua mvua hizi ndio maana nimeishiwa leo hivyo vitu vyote hivi, kesho naenda kufungasha tena.
Vinyanya vyenyewe vidogo vidogo ndo shilingi ngapi?
Ndio yenyewe hivi hivyo, kwani wataka shilingi ngapi?
Tukaza kuna kuingia mboga za.
Achukua na haka basi, ongeza kidogo.
Asante shoga yangu. Ana hivi vihoho.
Hiyo navyo mia.
Cheki kama hii hapa.
Kama hiki kimeoza hiki, hii nimesema ukamungeongea ule jamaa akija fly fly.
Kiko hapo juu. Hapo sasa ndo patamu.
Mpikie roast la maana kidogo.
Hii hapo.
Acha tu.
Sasa basi naomba na kiembe nitakuletea pesa yako.
Hiyo embe. Kwa hiyo hiyo unaleta lini sasa?
Hii baadaye tu mama nikija nakuletea.
Baadaye utaniletea.
Ah, the size.
Usijali. Salama.
Kipindi ninapita pita huko nimekuona nikaona sio vyema nje kukusalimia. Nachohitaji namba yako ili tuweze kuongea zaidi. Shikamoo.
Malaya baba vipi yani? Ngoja niwapishe kidogo.
Si unaweza nikapata namba yako?
Namba ya simu ya kazi gani kaka? Mimi mke wa mtu.
Sawa, lakini na maongezi marefu mimi na wewe. Haistahiki kuongea sehemu kama hii.
Ongea tu nitakusikiliza.
Hapana.
Mume wangu mkali kweli wewe.
Hilo sio tatizo. Samahani. Naomba unisaidie namba yako.
Basi nakupa namba yangu lakini naomba usumbufu sitaki. Tambua mimi ni mke wa mtu.
Sawa, hakuna tatizo. Jina nikuandike nani?
Mimi naitwa Lina.
Lina.
Yeah.
Very nice name.
Asante.
Nikupigie saa ngapi?
Naomba usinitafute usiku.
Ni mchana tu.
Mume wangu atakuwepo.
Asante.
Shoga yangu nakuona.
Shoga yangu na wewe na utelezi unanyata.
Wewe huko kuna tope, yani sio tope, kuna tope. Mpaka hapa na nyata, yani kidogo nidondoke. Da.
Haya, pole.
Shemeji jambo.
Hajatoka hata yupo nyumbani. Na mvua hizi.
Na enjoy maisha.
Tunaelewa mida ya kumpikia shemeji yako hii.
Ila tusende mbali.
Kuna nini tena?
Yule mkaka ni nani?
Huyu kaka mimi hata simjui shoga yangu, amekuja tu hapa, kuna mahali alikuwa ananiulizia hapo mbele hapo ndio nikamwagizia.
Yaani kakukuta tu mkaanza kuongea. Utakuwa unamjua.
Ushaanza na wewe risala zako.
Sio kuanza, wewe mke wa mtu, ulikuwa juu yao.
Kwani asiyejua mimi mke wa mtu nani?
Wewe umesahau mikongoto umewaka nayo kupaga eh?
Niache bwana wewe.
Kwanza nitamwambia. Sababu mbishi michepuko kibao.
Pumbavu. Mwanamke gani? Shika, nenda kwenu, sitaki nikuone tena. Sitaki nikuone tena pumbavu wewe. Mwanamke gani unaletea wanaume ndani? Wapi unaletea wanaume ndani wewe? Eh? Unaona mimi mjinga eh? Mimi fala. Mimi mjinga. Sasa sikiliza. Nenda kwenu. Sitaki nikutie makovu. Sitaki nikutie makovu. Unanielewa vizuri? Mimi nakesha hapa, silali, silali na mtoto wa kazi ni mimi. Natafuta hela kwa ajili yako wewe.
Poka tu naropoka tu, mwanaume mwenyewe mwanaume gani wewe? Hebu muone na uzuri wangu wote huu, nimekuja kwako mzuri, ninang'aa, napendeza. Saa hizi ushanifuja hivi afu ndo malaya malaya. Ulikuwa siku zote hujui kama mimi malaya. Sasa sikia nikwambie kitu. Ndugu, kwangu ulichezea karata mbovu.
Sasa nikwambiaje? Sitaki nikuone. Huo mguu wa mwisho. Sitaki nikuone. Ondoka pumbavu wewe.
Toka kweli.
Nenda. Na wala kwa urudi. Nitahukumiwa kunyongwa kwa ajili yako mpumbavu wewe.
Karibu Peter. Kulikoni hapa saizi?
Baby, mimi ndo nimeshafika.
Unamaanisha nini?
Kule nyumbani tu ukajua kila kitu baby. Na mimi sina pa kwenda kwingine.
Lina, inakuwaje mpaka Tolu ajue? Mbona uko upo makini Lina, kila siku mimi nakwambia. Eh?
Achana na yule baby, yule ni mjinga tu.
Unajua una hatari sana. Tambua huyu ni mke wa mtu sasa. Kwa nini unataka kusababisha matatizo?
Kuwa na amani, mimi nipo na wewe baby. Na kikubwa mimi nakupenda.
Basi hakuna tatizo, utaishi tu ndani katika mjengo. Jitanue mama.
Wow, kweli. Thanks baby. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Na mimi nakupenda pia.
Asante.
Sasa humu ndani ya mjengo jitanue tu mama.
Mimi ndo mother house. Nani mwingine?
Hakuna zaidi yako.
Sawa sawa.
Wewe ni number 1. Sawa? Okay. Sio vizuri, nadhani umechafuka chafuka hivyo. Twende ukaoge tupumzike, sawa? Umekuja mwenyewe kwa muuza supu.
Baby. Baby. Wewe nani? Na usaidie nini?
Wewe ni nani?
Mimi ndo mother house.
Unajidanganya. Ndio maana nakuuliza wewe ni nani?
Labda nikufafanulie tu. I'm Mrs. D.
Unadanganya. Mimi ndo kila kitu kwa D.
Sijakusikia vizuri. Umesema kwa nani?
Namaanisha D.
Labda umepotea.
Amekudanganya. D sio kwako.
Demokrasia ya wana Burundi.
Wow.
Wow, shemeji.
Niambie.
Shwari. Za utokako?
Nzuri, Dani nimemkuta.
Dani sidhani kama umemkuta.
Baby, mimi niliogopa.
Nini tena Rina?
Sina niambie tena Mrs. D.
Hapana, nyinyi mmechanganya majina. Huyu ni shemeji yangu mpendwa.
Oh, karibu.
Asante na samani kwa yale ambayo nimekwambia.
Usijali, karibu sana.
Asante.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Mimi niko huko mara moja.
Ungechelewa kingetokea kitu.
Mimi niko huko sasa kidogo, sawa? Rina, kaa na mke mwenzio.
Bye. Okay, baby.
Mimi nipo huko. Shemeji, bye.
Bye.
Unajua nini kaka? Mimi kuna kitu nataka nikushauri kuhusu hili jambo. Unaonaje ukalipotezea?
Dada, unajua maisha yangu sasa yamekuwa ni ya shida sana. Tena shida. Na sasa Lina. Yaani nimekuwa ni mtu ambaye nimechanganyikiwa. Hakuna ninachoelewa. Sijui nifanyeje.
Unajua nini kaka?
Mimi nakushauri ili jambo uachane nalo, kwa sababu sio msingi sana, na isitoshe tunaweza tukajikomoa katika ile tatizo ambalo tunalipitia.
Dada, hiyo ni ngumu. Itakuwa ngumu sana kuachana nalo. Tena nimeshasema siwezi kuacha watu wengine waangamie kwa ajili yangu mimi tu. Na yule tayari, sikia, nitafanya lolote lile. Nitainamisha moyo wangu chini ya miguu yake. Acha niendelee kumbembeleza kuliko niache wengine waangamie. Dada,
Nafahamu ni ngumu, ila una jinsi, kwa sababu maji yakimwagika ni ngumu kuzoleka. Na isitoshe kuku ukimchinja ni ngumu kumrudisha katika uhai. Kwa hiyo mi naona hiyo sio sababu ya kukufanya wewe ukakataa kuliachana na hili jambo. Mimi nakushauri achana nalo.
Dada, naomba muda. Naomba muda ili niweze kutuliza akili yangu, moyo wangu na hisia zangu. Lakini nakuomba muda. Ukinisaidia muda, nitakupa matokeo mazuri.
Wewe unasubiri kubembeleza nini? Wewe achana nalo. Yaani hapa cha msingi ni kutoa jibu moja tu. Tena jibu ambalo unaona kabisa ni njia sahihi ambalo kuachana nalo. Muda kubembeleza ushapitwa na wakati.
Dada, sitokubali mmoja akaua wote. Nakuomba unipe muda.
Sijali. Ila matumaini yangu utakuja jibu lililo sahihi na litakalonipa furaha, ili tuokoe maisha yetu na tusije tukawa na maisha ya ajabu, kwa sababu unajua hali halisi ya maisha tunayoishi.
Nakuahidi sitaleta matatizo mengine tena.
Nani? Karibu.
Lina, mambo za masiku.
Poa. Salama, sijui nikusaidie nini?
Sio ndo salamu ndugu yangu, nimekuja kiustaarabu.
Mbona nishaitikia salamu? Sema shida yako.
Nimekuja hapa kushauri kwamba urudi nyumbani.
Kwani hapa nipo kichakani?
Mimi nimekuja kukushauri na sio vizuri, na kuomba urudi nyumbani.
Groli, kwenu usirudi. Naomba unielewe, sawa eh? Afu unaweza ukatoka, unanipotezea muda na kazi zangu ndani.
Sikiliza nikwambie, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Sasa basi, hujui vile vidonge alikuwa na mezea vya nini?
Vidonge?
Sasa utajua wewe, ila kaa ukijua vile vidonge alikuwa na mezea vya nini na vya kazi gani.
Shoga yangu, kama nilivyokuambia, lile danga la juzi lile lina miela hiyo.
Mwenzako mimi nishaacha kudanga. Nimetulia, nimepumzika.
Hey, hatimaye umeacha kudanga. Kumbe kuna mapumziko.
Nimepumzika tu. Unajua mambo haya yanachosha. Utafanya mpaka lini?
Kumbe kuna mapumziko.
Sasa hivi nina mtu wangu nimetulia tu.
Oh jamani, karibuni.
Asante.
Vipi?
Poa mambo.
Kwema?
Kwema mambo.
Mmekaa mpaka mmechoka.
Mimi hata unasikia sauti ya uji.
Hamna bwana, si unajua kupika pika naogopa kuunguza.
Mwenzako umetulia, unazidi kutanuka.
Na shida gani? Mimi ndo mother house tena. Nikiingia huku yupo, nikitoka huku yupo. Na shida gani?
Wewe. Mwenzi ndo kama hivyo unavyoniona naingia na kutoka siku na mimi nikikaa kwenye hili jengo nitanenepa huyo.
Ndio uje shoga yangu tusaidiane majukumu ya humu ndani, mimi inanichosha.
Sugua kwanza nikute kumeng'aa afu nikija natulia.
Isha ungwe tu. Haya basi bwana, mimi ngoja nirudi jikoni sije nikaunguza shoga yangu.
Basi piga ki. Haya bwana.
Shoga yangu, na huyu yuko hapa.
Yupo.
Wewe sikaolewa na mume wake.
Ameolewa?
Uko juu? Ana mume, kaolewa.
Ah, watajua wenyewe kuna mahusiano yao.
Nakushangaa unajikomba kwake huyu.
Ishakwambia atajua yeye. Kikubwa mimi nikiingia humu ndani natoka na nina mtu wangu. Si unajua humu ndani kuna watu D na D. Kwa katika hilo sina.
Sio kwa D. Wewe ukiendelea kumwamini huyo, yaani atakuja kukuuliza siku moja.
Usijali kuhusu huyo, hana shida, mimi nishamzoea.
Mimi nawaona yaani mmeshibana.
Dani, Lina, yaani mmeamua kujiachia tu, si ndio? Mnafanya vile ambavyo mnataka.
Alana, hebu naomba nilie japo kidogo.
Sitaki kusikia hilo. Yaani mnafanya vile ambavyo mnajisikia kwa sababu ndani hakuna mtu, si ndio? Lina, nilikuheshimu sana na nilikuwa nakupenda. Yaani leo umeamua kufanya hiki ambacho nakiona leo.
Kwani kipi cha ajabu ulichokikuta?
Alana, naomba nisikilize. Mimi nilikuwa nimelala.
Siwezi kusikiliza Dani. Unanifanyia hivi kwa sababu nakupenda, si ndio? Unafanya kwa kujisikia. Haujui ni kiasi gani mimi naumia. Nilikuheshimu sana. Tena nilikuchukulia kama mdogo wangu. Usione nimekaa tu nakuja naondoka. Nimekuheshimu tu.
Kwani cha ajabu kipi ulichokikuta?
Alana.
Unaamua kunisaliti, si ndio? Unaamua kufanya vile ambavyo unataka wewe, si ndio?
Alana, naomba nielewe Alana. Sio hivyo unavyofikiria. Mimi mwenyewe nilikuwa nimelala, tunashuka namuona mtu yuko hapa. Sasa na ndio umeingia.
Yaani na wewe ukajiachia vile ambavyo unataka. Huwezi kujistiri. Huwezi, nakwambia.
Alana, najua ni ngumu kunielewa lakini naomba nielewe kidogo. Nimeona
Shut up! Ni kwa lako lipi? Ni kwa lako lipi? Nimejionea mwenyewe. Hakuna ambacho sijakiona. Leo unaniambia nikuelewe, si ndio? Mimi
Alana,
basi sawa. Fanya vile ambavyo unataka wewe.
naomba nielewe Alana. Mimi nilikuwa nimepumzika.
Hapana Dani. Siwezi. Nakuelewa vipi? Naomba uniache.
Ah, ndio ulikuwa unayataka.
Basi, niache.
Arana, Arana, kimekuta nini?
Hamna kitu.
Arana, unge mimi sijakuzoea katika hali hiyo. Kuna nini? Hebu niambie usinifiche.
Hamna kitu.
Arana.
Naomba uniache.
Arana.
Niache Shem.
Arana, tulia Arana.
Hapana, niache.
Wewe Arana. Arana. Gani? Arana, sijui narudi bana. Arana. Nani?
Oh baby. Pole.
Asante.
Vipi, uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Shida nini?
Rasha kweli. Kuna kitu kimenichanganya sana.
Kwani kimekupa stress kiasi hicho?
Kipindi niko hapo getini na kuja humo ndani, nimuona Dani na mwenzie, nani huyu, nani huyu, nani huyu, Arana, wanakimbizana kukuru kukuru. Tatizo nini?
Lakini wale ni watu wazima.
Ah, sawa ni watu wazima, lakini tatizo ni nini labda?
Hata mwenyewe sielewi. Nimeona tu anatoka chumbani, watu wanakimbizana nje. Sikujali.
Au kuna kitu unataka kunificha, si ndio?
Kwa hiyo bibi, unataka kunilaumu mimi?
Rina, ina maana wewe unashinda asubuhi, jioni mpaka jua linakuchwa, huwezi kujua tatizo humo ndani kweli?
Tambua wale ni watu wazima. Mimi naweza nikatoka hapa eti nikaenda kumuuliza Daniel, Daniel, what happened?
Sawa. Ah, unajua amenitisha sana.
Kwa hiyo unataka uchunguze ujue ni nini shida.
Ila kaa ukijua mimi ni mmoja katika familia, lazima kuuliza what happened.
Mimi sioni kama ina mantiki sana wewe kujua. Achana nao, wale ni mahusiano yao wote wawili.
Unaendelea nini huko?
Nimekupikia vitu vizuri. Si unajua lakini sikoseagi.
Ah, mimi najua umepika mihogo yako ile ya matomo.
Wewe. Ondoa shaka, hiyo ni surprise. Utaishuhudia mezani.
Sawa.
So, unataka kwenda kuoga, si ndio?
Okay.
Samani blaza.
No.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Okay, naweza kusema.
Mwambie kakako Dennis aachane na Lina. Na kingine, huu mguu nikiutoa hapa nikaupeleka pale, nitahukumiwa kunyongwa kwa ajili yake. Mwambie anachojihalalishia kitamtokea puani.
Kwani Lina ni mtu wako?
Lina sio mtu wangu tu. Lina ni mke wangu mimi. Sijui umenielewa vizuri blaza?
Poa, nitafikisha ujumbe afu tuone itakavyokuwa.
Sawa, haina shida.
Poa.
Poa.
No, naangalia movie blaza.
Naangalia TV ndio movie zangu nazopendaga hizo sana.
Ah, kweli. Dennis. Hivi kati ya alioibiwa na mwizi, ipi waga na haki?
Ah, inaangalika lakini inawezekana alioibiwa akawa hana haki kwa sababu anaweza kuning'iniza kismartphone kikaonekana hadharani, na mimi labda roho yangu ikanitoka nikakitamani nikamuibia.
Yeah. Dennis, unajua kuna kitu kimoja ndugu yangu, unajua una piskali nyingi sana zilikuwa zinakuja kibao humo ndani, ukija ukiangalia kina Magreti sijui na nani, kina Love, sana sana huyo Love ni mtoto wa Kawe ambaye kuna kila kitu alikuwa anakupa unachokitaka, unachokifanya nini anakupa. Ukiacha Love, Mariam uliumwa wiki nzima humo ndani unagaragara, akakaa na wewe humo ndani anakuhudumia, anakupa kile unachokitaka. Sasa kwa nini katika wawili hao au katika pisi zako zote hizo hao tujaona blaza hata mmoja Dennis kumchukua?
Dani, kwani mbona unapenda kuzunguka mbuyu? Unamaanisha nini?
Dennis, naomba achana na Agnes kwa sababu mtu wake analalamika sana. Nilikuwa nasikia sikia mpaka kanifuata uso kwa uso kuja kuniambia kwamba mwambie ndugu yako achane na mtu wangu. Ndio maana umeona leo brother nakwambia Dennis, kama unasikia achana naye.
Ngoja nikwambie kitu. Ujue mimi nampenda sana kuliko kitu chochote kingine. Kwa hiyo hao watu wako unanitajia hawawezi kuniingia akilini. Nampenda yeye na niko tayari kufanya chochote juu yake yeye.
Mimi nahisi brother Odemo alizaliwa siku ya Valentine Day. Huyo Agnes. Wewe ulivyoongea hivyo kwamba uko tayari kufanya lolote, na yule naye anasema hivyo hivyo, naye yuko tayari kufanya lolote. Ina maana hapa kilichotokea, wewe na yeye kila mtu yuko tayari kufanya chochote. Sawa? Mimi nakuachia. Tuone kitakachotokea ni nini. Ila kaa ukijua yule ana nguvu, alioa. Wewe umeiba. Babake mamake hawajui. Tunaishi naye tu. Kapigwa makata chini. Unafanya nini?
Hata angekuja nani hapa?
Nini anakuja blaza, tutaongea vizuri. Niko ndani.
Hivi huwa na akili kweli huyu? Anakuja kuongea utumbo utumbo wake eti mimi nimwache mpenzi wangu. Yeye anajua utamu gani mimi anaonipa huyu. Atakuwa na akili huyu. Pumbavu.
Mbona unalia? Unanifanya na mimi nihuzunike.
Lina.
Lina kafanya nini?
Lina ni mtu wa ajabu sana. Lina ameumiza moyo wangu. Lina amepoteza imani kwangu. Siamini. Siamini kwa kile ambacho nimekiona. Mimi.
Kwani Lina kafanya nini?
Lina amefanya kitu cha ajabu ambacho mimi nimeshindwa kukielewa. Huwezi amini. Lina nimemfumania akiwa na Dani ndani. Tena bila aibu aliendelea kufanya vitu vyake, akinionyesha kwamba anaweza. Mbali na kuwa pale hakuwa na aibu. Ni jinsi gani alinidharau. Unajua jinsi gani nampenda Dani. Aliendelea kunifanyia visa aliyekuwa anajua mimi ni nani kwa Dani. Oh.
Rana, kumbuka maneno yangu niliyokuambia pindi nilipokuja nyumbani kwenu. Najua hukutaka kunielewa, lakini sasa hivi naona machozi unayopitia.
Sikujua ambalo ulikuwa unamaanisha. Sikujua kwamba ulivyokuwa unasema ameshindikana. Sikuelewa ulikuwa na maana gani. Na ndio maana nilisema binti ni mtu mzuri kwa sababu nimemkuta yuko pale. Na pia ana mtu wake. Sio rahisi kwamba mimi nizidi kumjaji vibaya, hapana. Lakini kwa kile ambacho nimekiona mimi, hapana. Nimeamini usilijua ni sawa na usiku wa giza. Laiti kama ningejua Lina na tabia chafu, nisingeweka urafiki naye. Nisingekuwa karibu, na ningejua kama kuna kitu ambacho kinaweza kutokea, nisingeingia mle ndani.
Rana,
Siwezi kumsamehe, hapana. Hapana. Siwezi.
sasa wewe umechukua uamuzi gani? Unavyozidi kulia ndio unavyozidi kuumia.
Kitu gani cha kufanya? Sitaongea na Lina. Na wala sitaki kusikia chochote ambacho unaweza kuniambia nikamuelewa.
Nakumbuka uliniambia unamwamini sana, uliniambia unamchukulia kama mdogo wako.
Hata kama namwamini, isifikie afanye vitu vya ajabu ati niendelee kumwamini. Niendelee kumwamini kwa lipi? Hata kama ungekuwa ni wewe umefanyiwa hivi, utaendelea kumwamini?
Ndio maana nimekusubiri mpaka nimekuja mwenyewe nikaamua nije kufuata huko. Niambie.
Karibu shoga wangu.
Asante maana nimesubiri wewe. Nikaona mtu atokee.
Yaani na ubuyu.
Wacha wewe. Ubuyu gani huo tena?
Rafiki yangu Lina katembea na bwana wake Arana.
We.
Yaani mdada kaja analia machozi hayo. Nikimbembeza hataki. Kwambia ungeniambia mapema. Nikamwambia aje. Siku ile nilikuja kwenu nikamkuta yule dada. Kakuuliza huyu vipi? Akanambia huyu rafiki yangu namwamini. Nikamwambia sawa, wewe muamini hivyo hivyo, kuna siku utakuja kulia. Kilichomtokea leo analia mpaka kwikwi nakwambia.
Au sio? Nang'ata na kupuliza.
Yaani wewe acha.
Haya. Mimi hapa nilikuwa nimekuja tu nikuone nikusikiliza na ujili.
Mimi nikafikiria. Sasa kama katembea na bwana wake Harana, nikatembea na wangapi? Yaani sio madogo, ni makubwa tena mazito yamemkuta huyo dada. Labda nikusindikize kangu twende wote huko huko, maana nishachoka kukaa humu ndani.
Haya, tuondoke zetu.
Acha. Yamemkuta sio makubwa sio madogo, hivyo.
Naomba nisikize kidogo hapa. Naomba nisikize kidogo. Alana, naomba ile yote kuhusu Lina, naomba unisamehe. Sikujua Lina alikuwa na lengo gani Alana. Mimi nakupenda Alana, na ninakuhitaji tuli kama zamani.
Umemaliza?
Sijamaliza Alana, ila nasubiria jibu lako.
Huna kitu cha kuniambia nikakuelewa wewe.
Alana, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana Alana. Na unaishi katika maisha yangu ndani ya moyo wangu. Naomba nione huruma.
Nenda ukajifikirie, alafu ukirudi utakuja kuniambia vizuri.
Alana.
Niache bwana.
Alana.
Niache.
Alana.
Mr. D. Samahani sana nimekupata kwenye makazi yako usiku. Kuna jambo nataka nikwambie. Kamasi linapokuwa puani kwako ni mali yako, lakini pale unapolimeka ni takataka. Ndio. Kingine, si kila ndege anayeruka juu angani kwamba anafaa kwa kuliwa. Wengine ni sumu.
Ngoja nikwambie kitu wewe. Kikuingia akilini mwako. Usiniletee ngonjera zako za shule za msingi. Sizitaki. Mwanaume sahihi huwaga azunguki kona kona kama wewe. Halafu hapo sio type yako. Hauwezi kuongea na mimi mtu kama wewe.
Oh. Okay, sawa. Unajihesabia haki, lakini nikwambie kitu. Wewe hakunichukulia mke wangu. Wewe kumchukua Lina. Okay, sawa. Fine. Huyo yule mwalalisha huyo kwa mkeo. Wewe sio sahihi. Haupaswi hata kutia kidole kwenye mwili wake. Sasa nikwambie kitu. Huu mguu hautakata hapa. Na najua nitakachokifanya. Utakuja kulia machozi.
Bado narudia tena. Naomba unielewe. Siku nyingine sitaki tena ukanyage hapa. Hali hiyo natakanyaga watu watakatifu. Lakini wewe sio mtakatifu. Na hauna haja ukanyaga sehemu kama hii. Wenye hadhi hao ndo watakuja kukanyaga hapa, sio wewe takataka. Na ngoja nikwambie kitu. Umeshindwa kumhudumia mkeo, acha uone pesa tumhudumie mkeo. Mwanamke anahitaji matunzo, matumizi. Hauna pesa. Hauna faranga.
Okay. Sawa.
Ila sitakata hapa mguu wangu kuja. Na hapa nimekuja kuzungumza mazungumzo ya amani, lakini nitakapokuja sitakuja kwa amani.
Go, go.
Ndio dada, nakusikia.
Mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie. Sijui kama unaweza kukubaliana nalo.
Kama zuri nitasema ndio, kama baya nitasema sio.
Jambo hili ni kuhusu hili jambo. Unaonaje ukaachana naye tu ili kuepukana na tatizo hili?
Dada, ina maana mimi najitabisha kwa upepo?
Sijamaanisha hilo, ila nikusaidia tu.
Kama matatizo mimi ninayo tangia muda sana na nimeishi nayo na nishayazoea. Mimi Dennis siwezi kumwacha. Alichonifanyia kunitoroshia Lina, siwezi nikamwacha kabisa, siwezi nikamsamehe. Yaani siwezi.
Nafahamu ni gumu, tena gumu sana. Ila huna jinsi, itabidi ukabiliane nayo tu na uachane nalo.
Lakini hayo yote sababu ya Lina na huyo Dennis ndio anafanya haya yote. Lakini sikia dada, nimefikiri kama Dennis ataendelea kukaa na Lina, sawa, nitakuja, nitaenda kumueleza, nitamwambia ukweli kama ataendelea kukaa na Lina au vipi.
Basi sawa. Ila ningeomba uachane na hili jambo tena kabisa.
Sawa. Na hapa dada, unaondoka lini?
Nahisi leo jioni.
Basi kajiandae, nitakusindikiza stendi.
Aya.
Ah, shemeji.
Mambo mzima?
Poa vipi? Za siku.
Naona umependeza.
Ah, kawaida yangu kupendeza.
Una mtoko nini?
Ah, ni kawaida sana, usiwe na hofu. Ah, mbona siku hizi sikuoni kuja nyumbani?
Nyumbani nitakuja tu.
Ah, hujua mimi nimezoea sana kupiga story na wewe tukiongelea mambo mbalimbali kujidavua kwa sababu sina mtu mwingine wa kupiga naye story zaidi yako wewe. Ila wengine wapo lakini wewe ni zaidi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ila kuja nyumbani kwa sasa itakuwa ngumu.
Why?
Kwa sababu mimi nadhani tumeachana.
Mbona ni haraka haraka hivi? Kwa nini?
Najua kwa upande wako ni ngumu, lakini kuna vitu ambavyo vimeingiliana kati yangu mimi na yeye, na ndio maana sitaki, nataka kukaa mwenyewe kwa sasa.
Naamini mimi ni hasira tu, lakini ukiongea na wenzako vizuri, basi mtayamaliza, mtakuwa kama zamani.
Mwana Isaya usiokuwa na haya.
Mimi tena mwana Isaya?
Kwa hiyo umekaa unachukulia poa, si ndio hivyo?
Mwachani!
Oya wewe. Wewe. Kwa hiyo umekaa kwenye sofa na shemeji yangu unachukulia poa, unachukulia baridi, si ndio hivyo? Oya, naitwa Simba Isiyefugika. Tabasamu la 1000 milioni 10,000 alafu poa dakika ya mwisho ujue.
Kosea nini? Mwachani jamani!
Juu, juu, juu.
Huyo ndo matatizo haya yote huyu.
Juu. Oya, blast, oya, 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 oya. Juu, juu. Juu. Juu, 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 juu.
Changamka bwana.
Oya boy. Usichukue poa kabisa yani. Yaani usichukue poa mwanangu, sawa? Yule shemeji yangu mimi inaniuma bitch boy wewe.
Huyo ndo matatizo huyu.
Si ndio hivyo?
Jamani, mwachani jamani, mwachani!
Unachukulia poa, yaani unachukulia poa yani wewe poa.
Kelele bwana, kelele.
Si ndio hivyo? Juu.
Usingue mimi.
Oya, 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 bitch boy.
Jamani mwachani mtamuua!
Wewe unasemaje?
Kelele pumbavu, unasema nini?
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Unasema nini?
Wewe unachukulia poa.
Nyamaza, tutakukata sasa hivi. Wewe mwambie huyo kenge wako. Msije kama
Msije mkakaa mkachukulia poa yani.
Baby, nini shida?
Wewe acha.
Pole, umefanya nini? Umeanguka?
Chini kwa bisi.
Pole mpenzi. Pole mpenzi, nini tatizo? Shida nini baby?
Bora agarika kuliko alonikuta mimi.
Haya, umekutana nini?
Mitoro wa kunipiga kweli?
Nani?
Toro wa kunipiga mimi?
Baby, mkuwa serious. Tolo hawezi kufanya kitu kama hicho kabisa.
Siwezi kukuelezea kitu kingine zaidi, unakwambia mimi ndo mwenyewe nimepigwa mimi Toro. Nimemkuta na jamaa wake kule bondeni wako wawili. Lakini eti kama Toro angekuwa peke yake mimi ningempiga. Kwa sababu mimi nashindwa kumpiga Toro. Yeye kaomba tagi.
Haya, kwa kisa gani? Kwa nini Tolo anakuandama kiasi hicho baby?
Ina maana wewe hujui. Ina maana wewe hujui.
Nyie mna mabifu gani?
Si wewe hapo au hujui?
Okay, sawa baby. Kama tatizo ni mimi, sawa. Lakini kikubwa ninachokuomba mpenzi wangu, jaribu kusahau yote. Achana naye. Please, mimi nakuomba usije ukaika beef na yeye kabisa.
Ina maana unamfurahi kabisa tu alivyonipiga mimi, si ndio?
Hapana baby, lakini beef sio kitu kizuri.
Unajua mimi kaniumiza. Lazima nimkamate na mimi nimpige, nimdunde kweli. Yeye hawezi mimi kunidunda mpaka anataka kunivunja kiuno mimi. Nadhani mimi nafurahia mimi au ametuma wewe?
Kwa mimi naweza kumtuma wewe uje kupigwa kweli mpenzi? Ubishi wako ndio utakuponza.
Na nikipata nitampiga, nitampiga, nitamgaragaza. Nadhani leo mnastaajabu sana kufika mahali kama hapa, si ndio? Nimejaribu kufikiria kwa siku ya leo niwalete sehemu kama hizi tujaribu kupoteza poteza mawazo ambayo yalijazana kichwani kibao.
Kwanza shemeji, mimi nafurahi sana umetuleta mahali hapa na enjoy. Ni jinsi gani ambavyo unajali.
Okay. Tuyaache hayo. Lakini unakumbuka kipindi tumekutana kule chini, kipindi niko na safari zangu, tuliongelea kuna vitu fulani lakini hatukuweza kufika mwafaka, ikatokea vurumai.
Wale watu ni hatari. Ungechea sijui wangekufanya nini.
Ila kukimbia wale wangeniua mimi wale.
Si alishapita baby na wewe.
Maana lile
Wakumbushia machungu.
Na wewe. Kuna kitu mimi nataka niongee shemeji yangu. Mimi najua wewe na Dani hamuelewani au mmeachana kwa kifupi. Lakini mimi sikutaka iwe hivyo. Mimi najua nyinyi mnapendana sana. Tena zaidi ya sana. Kwa hiyo siku ya leo nimwaita hapa ili kuwapatanisha, mupatane.
Yeah baby, ni jambo zuri kweli. Alana, I hope shemeji yako kafanya kitu kizuri.
Nakuelewa shemeji. Nashindwa hata nikwambie nini kwa sababu nilikwambia tangu awali mimi sina tatizo.
Hapana.
Kweli?
Mimi ni mtu mzima. Mimi ni mtu mzima. Uongo Lina?
Kweli baby, kweli.
Najua nyinyi mna vikwazo nyinyi. Nikienda kwa huyu anasema hivi, nikienda kwa huyu anasema hivi. Kwa hiyo mimi nataka mpatane. Ila kabla mjapatana, hivi tatizo lilikuwa ni nini labda?
Baza, ilikuwa ni message tu kwenye simu yangu ndio sababisha matatizo haya.
Baby, mimi si nilikwambia toka siku ile. Nikwambia hawa watakuwa na yao.
Ndio tatizo hao watoto. Unajua hawajakuwa. Message tu, message zako mimi nakwambia kila siku hizo epukana nayo, punguza message. Mtakuja kugombana nyinyi.
Shemeji, mimi na wewe hatuna neno. Na ndio maana ulivyoniita hapa nimeitikia vizuri. Kwa katika hilo hata usiwaze na lisikuumize sana kichwa.
Nataka niulize swali la kiuzushi hapo. Unampenda Dani?
Ilikuwa
Usiseme ilikuwa. Nakuuliza unampenda Dani? Dani, unampenda Dani?
No. Baza, nampenda sana na
Alana, labda nikwambie kitu kimoja my dear. Tambua kosa si kosa.
Kurudia kosa ndio kosa. Yeah, so mi naona hakuna tatizo lolote wewe mkarudi kama zamani wewe na shemeji yangu.
Unamaanisha kosa litajirudia tena?
Oh my God. Nilipoliongea.
Lina. Mimi nachukua udhamana. Mimi nachukua udhamana kwa huyo. Harama. Mpe Dani.
Oh.
Mchumu mkono la mchumu basi na yako chumu. Wow! Big up, big up.
Inapendeza.
Na wewe mchumu huyu. Mchumu. Mchumu. Wow!
Bye.
Good, big up, big up.
Jamani, cheers kwa msamaha.
Big up, big up. Cheers, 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 cheers.
Cheers jamani, msamaha umetoka. Mami. Wow.
Mwanamke mbaya usiokuwa na haya.
Vipi? Ni kuna lingine ama ni yale yale?
Hapana Lina, nakukanya tu,
We hayo hayakuhusu, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
nakuonea huruma sana. Laiti ungekutana na mwanamke mwingine, sijui angekufanya nini wewe. Basi sawa, endelea kuwanasa, labda utaweza. Ase tena kama utaweza.
Unajua nini? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho tena?
Ila jambo hili naomba liwe siri baina yangu mimi na wewe.
Ndio unaniogopesha wewe.
Na pia jambo hili endapo nitakwambia linaweza likatuokoa sisi, yaani mimi na kakaangu. Sisi familia yetu, yaani mimi na kakaangu tumeathiriwa na ugonjwa wa ukimwi.
He Mungu wangu.
Japokuwa inauma, sema sina jinsi. Na pia umwangalie kakaangu.
Mshoga yangu. Mimi kakako nitamwangalia. Ila sitamwambia kinachoendelea.
Nitakushukuru sana ukilifanya hilo, maana utaniokoa mimi na jamii nzima.
Na furaha leo kwa sababu
Ila kusema kweli mnapendezea sana.
Kweli hata nyie mmemeti.
Sana yani.
Mimi sina
Oh, wow. Jamani, nakupenda sana bibi wangu.
Samahani sana kwa kuingilia kwenye furaha yenu. Dennis, umekuwa sababu sana ya mimi kuharibu maisha yako na mimi kuwa mpumbavu mbele za watu. Ndio, wewe ndio chanzo. Lina,
Nyamaza. Tambua mapenzi yangu mimi na wewe yalishakwisha muda sana. So sijaona sababu ya msingi iliyokuleta hapa. Naomba unyanyuke uende.
nimekuja hapa kwa sababu moja, kukupa ujumbe ambao unaweza kukusaidia. Mimi ni mwathirika
Yes, I know. Wewe ni mwathirika wa mapenzi.
Lina, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Nini?
Sikia. Sikia. Ili usiweze kuangamiza na wengine, na kuomba ili uweke kwenye kichwa chako. Sijui kama umeelewa vizuri. Nataka unielewe. Sikia, mimi naondoka.
Wewe ni mwongo.
Nimekuacha.
Wewe ni mwongo. Baby, baby, wewe ni mwongo.
Baki na amani.
Baby, sio kweli, sio kweli, wewe ni mwongo.
Kweli.
Baby, yule anatuongopea baby.
Lina.
Kwa nini umeamua kufanya hivi? Yaani umeamua kufanya hivi hali yako unajua hali yako, si ndio? Dani!
Lina.
Baby, sio kweli.
Lina.
Baby, sio kweli.
Lina.
Sio kweli. Shemeji. Baby, anatuongopea baby, sio kweli.
Dani.
Lina.
Lina, hapana, ulijua hili.
Lina, kwa nini umeniua? Lina.
Sio kweli Lina.
Why, kwa nini Lina umeniua? Nani?
Mwongo baby.
Nani?
Hakuna uongo uliopo. Ulikuwa unalijua hili na ndio maana uliamua kufanya hivi. Lina, yaani umeamua kufanya hivi aliyekuwa unajua, si ndio? Umeamua kuua familia nzima. Unajua unachokifanya? Oh! Dani, unaona ulichokifanya?
Ina maana Lana, uamini kama sijatembea na Lina?
Unadhani mimi nitakuamini vipi? Nakushuhudia mimi kwa macho yangu. Leo unaona upumbavu anakuja kuongea sijui mume wake, sijui bwana wake. Unataka kuniua na mimi, si ndio?
Lana, na pia miungu yote sijatembea.
Nimekuona kwa macho yangu. Unasema mimi nikuamini?
Nifanye kitu gani ili uweze kuamini mimi kweli sijatembea naye?
Dani, siwezi kufanya lolote mpaka mimi na wewe tupime.
Okay.
Yes.
Tutaongea vizuri lakini.
Dani! Dani! No! No!
Wewe ndio kuniua mimi kwa ukimwi. Hivi mpa. Nilisemaje hapa sitaki kuona. Yaani uko lazi kuniua mimi na ukimwi wako wewe?
Mimi sikujua.
Siko lazi ukae hapa. Uondoke.
Samehe mpenzi wangu please.
Sitaki kuona msamaha wako. Wewe adui wewe.
Samehe mpenzi wangu.
Wewe ni mchawi wewe. Unaniua mimi na ukimwi wewe. Fungua, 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 fungua ule. Fungua. Chini kitabu. Kwa mwenyewe mwanalao na jeshi katika sofa au sio bwana, na shemeji yangu nachukua baridi nachukulia poa, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Jamani,
Unachukulia poa, yaani unachukulia poa yani. Si ndio hivyo? Oa, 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 bichi boy, oa, oa. Oa. Juu, juu. Naumia.
Nyanyuka!
Chukua hiyo tamu nyie.
Nyinyi.
Ni pasawa hapo. Wale maya.
Kwanza nameweka anapasuka hadi viungo.
Eh.
Anashona.
Lala hivyo hivyo ukitoka hapo kimbia hivyo.
Hadi midamu kwani.
Lala hivyo hivyo usiwe. Lala ukitoka hivyo kimbia hivyo hivyo.
Na hapo nyeka.
Unaweza kukimbia ukiinuka ukikimbia. Eh?
Unaona yako liko wapi?
Kanumba.
Oi, kaeni hapo.
Dada uliko wapi?
Enda huko.
Ah, wewe ona roho mbaya eh.
Yaani kuniambia bifu sio kitu kizuri, kipindi kanipiga mimi, kanionea. Ila kosa yule mwenzake mwenye vinywele vinywele na ile nini watu wanasema si upanga ile, si zuna ile waone wanasema. Mimi yule ningemtengeneza peke yangu. Mimi sikani anipige namna hiyo.
Natambua ila amekukosea mpenzi, lakini kwa ajili yangu naomba forget. Achana na hayo mambo.
Ah, mimi haiwezekani. Mimi lazima na mimi nimkamate na mimi nimpige.
Kati. Kaa chini. After shot. Silence.
Tena tumekuacha ucheki bado.
Kamata na mpige, maliza simu ingia. Wewe unamsindikiza. Cheka kwanza kidogo.
Wewe naye anapenda kucheka, usicheke wewe, jikaze.